Kwa watu ambao tulikuwa na mashaka na commitment ya Tanasha katika muziki, nadhani sasa hivi tunaanza kuelewa sasa. Tunaanza kulielewa somo kwamba huyu mrembo anapenda sana muziki na muziki ni kitu ambacho anatarajia kukifanya kwa kipindi kirefu sana. Baada ya kujifungua hajasubiri sana, amerudi tena studio kumalizia EP yake ambayo anaita Donna Tella EP, na amekuwa akishirikiana na producer ambaye sasa hivi kiukweli inaweza kusema ndio producer namba 1 Tanzania kutengeneza hits, ambaye ni S2kizzy. Wapo studio, ameshare video vifupi kama hiki hapa akiwa studio, na akawa ameweka kipande kifupi vile vile cha ngoma yake ambayo haijasikika, ngoma yake mpya ambayo itakuwepo katika EP hii. Ngoma ina sound vizuri kiukweli, I think watu wataipenda. Hebu sikia hiki kionjo kifupi ambacho amekionjesha kupitia Insta story.
Betu, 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 taking over me. Betu, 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 taking over me.
Kwa mujibu wa kile alichokisema siku kadhaa zilizopita, uzinduzi wa EP hii utafanyika katika nchi mbili, kwao Kenya pamoja na hapa Tanzania Ukweni, ambako sasa hivi ndio makazi yake sana. Alisema kwamba timing itakuwa ni Novemba pamoja na Disemba. Kwa hiyo tusubiri kuona uzinduzi ambao ataufanya kwa Kenya pamoja na Tanzania, lakini naamini kwamba utakuwa ni uzinduzi mkubwa. Lakini kitu ambacho nimekipata katika yote haya ni kwamba Tanasha muziki uko damuni na ataendelea kufanya kwa kipindi kirefu sana. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili na unaonaje hicho kionjo ambacho nimekuonjesha? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.